Tutaendelea kupokea ushauri, tutaendelea kupokea maoni, tutaendelea kupokea mawazo. Lakini bahati mbaya sana kumekuwa kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wamekuwa wakitaka kuanza kutumia uhuru huo vibaya, kiasi cha kupelekea kutoa kauli ambazo zinalenga katika kuhatarisha usalama wa nchi yetu, kuvunja sheria za nchi hii, kulipasua taifa. Kauli hizi haziwezi kukubalika. Haiwezekani tutumie kisingizio cha uhuru wa kutoa maoni kuvunja sheria za nchi. Sheria za nchi zitaendelea kubakia kuwa sheria, na tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria hizo zilizotungwa kwa maslahi ya watu wa nchi hii. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kwanza kutoa wito kwa wananchi kujiepusha kutumia uhuru huu uliotolewa kwa dhamira njema katika kuvunja sheria za nchi. Lakini nataka nielekeze jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha hawawafumbii macho mtu yoyote ama kikundi chochote kitakachopelekea aidha kwa vitendo au kwa kauli katika kuvunja sheria za nchi yetu na hatimaye kuteteresha usalama wa nchi yetu. Tunaamini kabisa kwamba kasi ya maendeleo na mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita katika muda mfupi imetokana na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu na hatua alizochukua. Ndio maana leo hii mimi nikiwa ni shahidi, tumeshuhudia michango mikubwa ya sekta binafsi. Uwekezaji umeongezeka katika nchi hii, biashara inaimarika zaidi, mahusiano ya kimataifa yanaimarika kiasi cha kuweza kusaidia kupata fedha nyingi sana zenye masharti nafuu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Yote hiyo na mambo mengine mengi yanatokana na jitihada na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya sita. Naomba wananchi, kwa faida na mafanikio haya ni ya Watanzania wote, tushirikiane kwa pamoja kudumisha amani yetu ili matunda haya ya kazi nzuri inayofanywa na serikali yao iweze kunufaisha kwa maslahi yetu sisi na vizazi.